Karibu Tuzo Online.
Naam, bila shaka kila mtu ana nafasi ya kuchagua kile anachokipenda. Tena ukipewa nafasi ya kusema kitu ambacho kitolewe bure, lazima utasema na kila mtu atasema chake. Na wewe unaweza kutuambia hapa, ukipewa nafasi ya kuchagua kitu kimoja kitolewe bila gharama zozote zile, wewe ungechagua nini? Tuandikie hapa chini, lakini kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Nchi ya Turkmenistan ni nchi inayopatikana katikati ya bara la Asia, ikiwa imepakana na bahari ya Caspian, lakini kwa ukubwa zaidi ikiwa imefungamana na jangwa la Karakum. Nchi hii inakadiriwa kuwa na watu zaidi ya milioni 6 na kuwa nchi yenye idadi ndogo kabisa ya watu kutoka bara la Asia. Sasa kama ilivyo kwa Tanzania, raia wake kujulikana kama Mtanzania, basi nchi hii ya Turkmenistan wananchi wao wanajulikana kama Turkmenians. Mji wao mkuu unajulikana kama Ashgabat na ulitengenezwa katika mfumo wa Kisoviet katika karne ya 20, ambapo ukifika tu katika nchi hii basi utakuta mapambo ya kizamani zaidi pia, lakini utakuta masanamu ya rais wao wa zamani anaitwa Rais Saparmurat Niyazov. Nchi hii ni ya 4 duniani kwa utajiri wa gesi asilia, lakini pia na vyanzo vya mafuta, kitu ambacho inatajwa kuwa na wingi wa akiba ya gesi asilia duniani. Sasa kutokana na uwepo huo wa upatikanaji mkubwa wa gesi nchini humo, basi serikali imeamua kutoa huduma za maji, gesi na umeme bure kabisa, yani bila gharama zozote. Kwa hiyo wakazi wa taifa hilo wana uhakika wa maji, gesi na umeme bure kabisa. Sasa na wewe unaweza kutuambia kwa nchi ambayo upo, ukipewa nafasi ya kuchagua kitu kimoja kitolewe bila gharama zozote nchini, wewe ungechagua kitu gani? Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuwekea hapa.